Kwa upekee kabisa napenda nishukuru sana Jumuiya ya Watu Wenye Maradhi ya Moyo kwa makusudi leo hii wakamwalika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu mimi nimekuja kwa niaba hapa ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba, dada yangu Salama Mbaruk Hatibu. Jumuiya yetu hii iko kwa lengo la kuielimisha jamii yetu. Tunaona uelewa kwenye jamii unakuwa ni mdogo sana. Tunakuta maradhi yanakuwepo katika jamii, lakini tunashindwa kuelewa. Wagonjwa ambao wana maradhi haya ya moyo ama maradhi ya mifupa wanakuwa wanapata unyanyapaa mkubwa sana. Unyanyapaa ambao wanaupata unyanyapaa ule kwenye familia, lakini wakati huo huo wanaupata unyanyapaa kwenye jamii husika. Lakini kwa wale ambao wanasoma shule ama madrasa wanapata pia ule unyanyapaa. Kwa hiyo tuone namna gani ya unyanyapaa unapowafika watoto wetu baada ya kupata haya maradhi. Inakuwa mzee unashindwa kumhudumia yule mtoto, na mwisho wa siku unapoteza matumaini, mtoto yule unamtelekeza. Kwa hiyo nafikiria kupitia wakufunzi wetu watatupatia haya mafunzo, mafunzo ambayo yatatuwezesha sisi tuliomo humu ndani tuyafahamu, tuyachukue na twende tukaifanyie kazi kwenye jamii yetu. Lakini wakati huo huo nikija kwa upande wa walimu wote, aina zote mbili, ikiwa ni walimu wa madrasa ama ni walimu wa shule, tunapoona kwamba huyu mtoto karipotiwa kwamba ana tatizo la ugonjwa wa moyo ama maradhi mengine, tuseme maradhi ya mifupa, basi tumuoneleni huruma yule mtoto. Kumuonelea huruma ni vipi? Kuna mambo ambayo tunatakiwa yule mtoto tumpunguzie. Kuna vitu vizito ama kazi nzito tunatakiwa tumpunguzie. Kwa hiyo niombeni sana tujitahidi kushirikiana kuhakikisha hawa watoto na wao tunawapenda, lakini vile vile tuweze kuzitambua dalili ambazo wakufunzi wetu watatupatia. Ushauri wangu, wanahitaji michango mbalimbali ili waweze kulikamilisha hili. Niwaombe sana, kwa sababu kila mmoja ana sehemu yake ambayo anaitambua. Kwa hiyo tujitahidini kufanya viunganishi ambavyo vitatusaidia sisi jumuiya yetu iweze kuwafikia watu mbalimbali, kwa sababu tuliomo humu sie, yani hatufiki hata thuluthi, ni watu wachache tulioko Pemba, au sio? Lakini wote wanahitaji kufikiwa. Kwa hiyo niombe sana kwa wale ambao wanazitambua taasisi mbalimbali, wanatambua watu ambao wana uwezo, basi waje waishike mkono jumuiya yetu ili iweze kufikia malengo yake. Basi niendelee kuwashukuru sana, lakini na mimi niendelee kushauri kwamba dalili za maradhi ya moyo wenzetu watatupatia, lakini nishauri kwamba tujiepushe kutumia vyakula vyenye mafuta mengi. Tufanye mazoezi kama Mheshimiwa Rais wetu alivyotuelekeza. Ikiwa pale ambapo mtu atapata nafasi, basi ajitahidi kufanya mazoezi ili kuepusha haya maradhi yasitufikie.
Sote sisi hapa kwa namna moja ama nyingine tumeguswa na maradhi ya moyo, ama tuna wagonjwa wa maradhi ya moyo, au tuna watoto wenye maradhi ya moyo, au tuna ndugu, jamaa, marafiki, masahiba ambao wana maradhi ya moyo. Maradhi ya moyo ni moja katika magonjwa ambayo inaathiri sana sana jamii zetu, hususan nchi zinazoendelea, Zanzibar ikiwa ni mojawapo. Sasa kutokana na hilo na kutokana na changamoto nyingi ambazo tunazikabili au tunakutana nazo kuhusiana na maradhi ya moyo, ndiyo hiyo hasa iliyotuleta hapa leo. Tunakuombeni sana sana mwatambue maradhi haya kama ni maradhi kama maradhi mengine. Hapa leo sisi tumesema tuje tukumbushane Tuje tuelezane, jamani, maradhi ya moyo yapo, lakini kuna tatizo kubwa ambalo ndugu zetu, watoto wetu wenye magonjwa moyo wanalikabili, na hili limepelekea kumekuwa na kilio kikubwa sana sana kutoka kwa wagonjwa wenye maradhi ya moyo. Niseme tu kwamba tutazungumzia kwa upana kuhusiana na maradhi ya moyo, changamoto tunazokabili nazo, namna ya kuishi na mgonjwa wa moyo, lakini hasa kwa uchache basi angalau tukiondoka hapa tujue mawili matatu kuhusiana na maradhi ya moyo, hususan dalili zake. Tunataka tusaidiane kuyatambua na tusaidiane kuwalea wagonjwa wenye maradhi ya moyo, kuwapunguzie changamoto ambazo wagonjwa wa moyo wanakabiliana nazo.